Mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu kilichobeba falsafa ya tunaifungua Mtwara. Hii leo tumebahatika kukutana na mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MTUWASA hapa Mtwara. Kipindi chetu kama tunavyofahamu ni kipindi ambacho kinabeba falsafa ya tunaifungua Mtwara, falsafa ambayo imeasisiwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara Kanal Ahmed Abbas. Hii pengine ni kukaribisha sana kiongozi katika kipindi hiki cha tunaifungua Mtwara kilichobeba falsafa hii ambayo imeasisiwa na mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara Kanal Ahmed Abbas. Karibu sana kiongozi wetu.
Asante sana.
Naam, labda pengine tukianza kwenye kipindi chetu hiki Injinia Rejea Ng'ondya, ukijitambulisha kwa namna pekee hii falsafa ya tunaifungua Mtwara ambayo imeasisiwa na Kanal Ahmed Abbas, kwenu nyinyi kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MTUWASA, mmekuwa mkiishi nayo vipi katika utekelezaji wa majukumu yenu na upatikanaji wa maji katika eneo lenu? Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Mhandisi Rejea Samuel Ng'ondya, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mtwara. Ndugu mwandishi wa habari, kama ambavyo umesema, kauli mbiu au falsafa ya mkubwa wetu, kiongozi wetu wa mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa ya kuifungua Mtwara, mimi naweza kuizungumzia kwa namna ya kwamba inatakiwa tuweke wazi, tuongelee kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika ndani ya mkoa wa Mtwara kwa maana ya kuboresha Mtwara na wananchi wake na maisha ya wananchi wake, lakini pia kuelezea mipango mikubwa ambayo serikali imekuwa ikiendelea kuiweka kwa ajili ya kufikia malengo ya kitaifa. Kwa kweli niseme wazi, hususan kwenye sekta ya maji, sisi kwenye upande wa sekta ya maji tunagusa moja kwa moja kwenye maisha ya wananchi. Kama unavyojua, maji ni uhai. Maji ni kila kitu kwa wananchi. Bila maji hakuna maisha. Kwa hiyo kwenye upande wa maji sisi tunaguswa sana na maisha ya mwananchi kwa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, kazi kubwa zinazofanyika kwenye upande wa sekta ya maji kwa maana ya maboresho ya upatikanaji wa huduma ya maji, maana yake inaenda sambamba na falsafa ya kiongozi wetu kwamba katika falsafa ya kuifungua Mtwara ni kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Kama ambavyo najua mwenyewe falsafa ya mama pia inalenga kumtua mama ndoo kichwani. Sasa sisi tunapohangaika kutafuta vyanzo, kujenga miundombinu, kuhakikisha kwamba huduma inapatikana masaa 24. Hiyo ndio sasa ndio muunganiko wa falsafa yenyewe kwamba mtu anapoamka wakati wote anapohitaji maji, yani asihangaike, yani isiwe kero kwake hiyo, yani yeye akiamua tu kupata maji yapo wakati wote anapotaka. Kwa hiyo sasa ndio malengo yetu tunayotaka tuyafikie, na ndio falsafa, ndio kuifungua Mtwara kwenyewe.
Ndio kuifungua Mtwara kwenyewe. Lakini pengine mhandisi, hebu tueleze vizuri kwamba Wizara ya Maji kwa bajeti ya mwaka 22/23 pengine kwa MTUWASA mliweza kujikita kufanya majukumu gani ambayo yameweza kuleta tija na tukasema kweli tunaifungua Mtwara kwa mkoa wetu?
Kwa bajeti ya mwaka 2022 2023, kwa upande wetu tulikuwa tumetengewa kiasi cha takriban bilioni 20. Mojawapo ilikuwa ni kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kuboresha ubora wa maji, kwa maana ya kujenga chujio ambalo tunapoongea hivi sasa hivi chujio limekamilika 100% na maji yanasafishwa na hakuna tena ule uchafu uliokuwepo. Kilichobakia tu ni kwamba maji yakitoka pale yanapoelekea kwa walaji huko njiani, kwa sababu mabomba ni ya zamani, wakati fulani inajitokeza hitilafu kidogo ya ubora wa maji kidogo unapata hitilafu, lakini kwa ukweli chujio limekamilika. Lakini pia mradi mwingine ambao ulikuwa umeandaliwa kwa mwaka huo ni ujenzi wa tenki pale airport, lakini ikilenga kuboresha huduma ya maji upande wa Mangamba, Mangamba juu, Mangamba chini, Mtawanya pamoja na Mbae.
Kwa sababu hayo maeneo yana changamoto kubwa ya maji. Kwa hiyo moja ya mpango ilikuwa ni kuweka tenki kubwa pale. Tumejenga tenki la lita 500,000, sasa hivi liko 95%. Muda wote sasa hivi litakuwa limekamilika na tunaunganisha na huduma na uzalishaji wa maji utaunganishwa pale. Lile tenki litaanza kupokea maji kwa ajili ya kupeleka maeneo hayo ambayo tumeyapangilia. Huo ni mradi wa pili kwenye bajeti hiyo. Mradi wa tatu ni mradi wa uboreshaji. Kuna maeneo ambayo watu miundombinu ya maji imepita iko karibu na wao, lakini bado haiko jirani kiasi kwamba wanaweza kujiunganishia maji. Sasa yale maeneo ambayo yanahitaji nguvu kubwa, sisi tulitengeneza mradi wa kuboresha, kusogeza zaidi yale mabomba kwenye maeneo yao, kwa maana ya kwamba tukisogeza yale mabomba sasa ndio tunaongea nao kwamba sasa wajiunganishie kwa dhana ile ile na falsafa ile ile kwamba mtu hataki kwenda kuchota maji mbali, inatakiwa yapate akiwa nyumbani. Kwa sasa huu mradi tunaita mradi wa maboresho na upanuzi wa mtandao. Mradi huu fedha yake ni sisi tumeingia kwenye vyombo vya fedha, tumekopa kiasi, lakini pia wenzetu wa KfW kwa program inayoitwa FFOBA na wenyewe wameungana na sisi, wamekubali kutuchangia 50% ya gharama ya ule mradi ambao ni bilioni 1.35. Mradi huu unaendelea, umeanza mwezi wa 12, tumekamilisha Naliendele, sasa hivi tumekamilisha pia Libya. Huko kote tunawakaribisha wananchi sasa ambao mabomba yao yamesha wafikia maeneo yao, waanze sasa kujiandikisha ili tuwaunganishie. Wito mkubwa Naliendele kidogo ndio tulikoanza, tumetengeneza mtandao mkubwa, lakini bado wananchi wanakuwa wanachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi ya kuunganishwa. Na sisi tumepeleka timu kule, tunaendelea kuhamasisha watu waunganishi ili wakubali kuunganishiwa majumbani kwao. Lakini tunavyoendelea mradi huo huo sasa hivi tuko Mbae, na tukikamilisha Mbae tutaenda mpaka Mji Mwema, Mitengo na maeneo mengine ambayo yamesalia. Lakini kupitia mradi huo huo pia tumefunga pampu kuboresha uzalishaji wa maji kutoka pale Mangamba kwenda airport na Naliendele. Kwa mradi huu pia na wenyewe una ufanisi mkubwa. Lakini pia tulikuwa na mradi wa nne sasa ambao ni huo mkubwa. Kama mnavyojua, mwezi wa 9 tarehe 27 mwaka jana 2022 tulisaini mkataba wa mradi wa bilioni 19 ambao unalenga kufanya kubadilisha mabomba. Nimeongea hapo awali kwamba mabomba yetu ni ya zamani ya usambazaji. Kwa hiyo huu mradi unaenda kubadilisha yale mabomba ya zamani na kuyaondoa, tukaweka mfumo mpya ili kuondoa sasa ile kadhia wananchi kuendelea kupata maji ambayo yanakuwa na hitilafu ya ubora.
Naam, labda pengine mkurugenzi, tukizungumza hapa tukiendelea kwenye kipindi chetu hiki cha Mtwara Yetu pamoja na tunaifungua Mtwara, tunaitazama Mtwara ikiwa Mheshimiwa Rais ameweza kuwekeza fedha nyingi sana kwenye sekta ya maji, hususan Wizara ya Maji, na nyinyi kama MTUWASA mmekuwa mkitekeleza wajibu wenu na majukumu yenu kuhakikisha wananchi wanapata maji katika maeneo tofauti. Pengine hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu, uhitaji na mahitaji yake yakoje kiujumla, lakini je, mna mkakati gani mkubwa sasa wa kuboresha huduma za maji ikiwa sasa tunaendelea kuifungua Mtwara? Tuna hospitali ya kanda ya kusini kama mlivyozungumza leo, tuna uwanja mkubwa wa airport ambao tayari mmeanza kufanya vitu vikubwa kule na Nyamba, kuna mambo makubwa tunayatarajia yatatokea, na kuna kiwanda kikubwa cha korosho kinaweza kikajengwa kule. Mkakati wenu mkubwa ukoje na hali ya upatikanaji wa maji katika eneo lenu likoje?
Asante ndugu mtangazaji. Na hali ya upatikanaji wa maji kwa mji wa Mtwara kwa sasa naweza nikasema kwamba imeendelea kuimarika, kwa maana kwamba kwa hali kwa mjini sasa hivi upatikanaji wa maji tuko 87. Kwa malengo tulionayo tunataka kufika 95 mwaka 2025, na tunaamini kwamba tutafika kwa yale ambayo tumejipangia kuyafanya. Lakini pia upande wa vijijini, tunajua sasa hivi mamlaka tumepanuka, tunahudumia mpaka vijijini, mpaka Nanyamba, mpaka huko Mkunwa. Kule sasa asilimia ya upatikanaji wa maji tumefikia asilimia 67. Lakini pia na kwenyewe kuna kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika ambayo kimalengo tunataka tufike asilimia 85. Tunaamini kabisa kwamba tutafika. Hiyo ndio hali halisi ya usambazaji wa maji, na kwamba kama unavyojua awali masaa ya upatikanaji wa maji mjini yalikuwa 14. Sasa hivi tumenyanyuka kidogo, tuko masaa 20. Kati ya masaa 24 masaa 20 maji yanapatikana. Ni wakati tu, wakati zinapotokea hitilafu labda umeme na labda bomba limepasuka, Ikisimama kidogo ndio utasikia malalamiko hapa na pale kwamba kuna maeneo hayapati maji, lakini inakuwa ni kwa sababu maalum. Lakini hali ya upatikanaji wa maji imeendelea kuimarika. Niseme tu kwamba kwa sababu umeniuliza swala la mkakati, hivi hapa tunatakiwa tuongelee miaka 10, 20, 50 ijayo. Kwa tunaitazama Mtwara. Sasa kwenye hili sisi tuna mikakati ya muda mfupi na muda wa kati. Muda na muda mrefu pia. Lakini muda mfupi na muda wa kati sisi tunaangalia namna ya kuboresha kwanza chanzo. Kwenye chanzo chetu ili tuweze kuongeza uzalishaji wa maji. Chanzo chetu kama unavyojua, chanzo kikuu cha Mtawanya chenye kinazalisha takriban 80% ya maji yanayotumika Mtwara. Lakini pia tuna vyanzo vingine sambamba Mchuchu, Ndweru na Mbuo, Mbawala chini mpaka Mnyawi. Vyote hivi tunapanga kuviboresha ili tuweze kufikia malengo ambayo nimekwisha kukwambia. Ila sasa kazi kubwa zinazofanyika sasa tumejipangia miradi. Kwa mfano kupitia chanzo cha Mtawanya kinahusisha huu mradi mkubwa sasa unaosema kwamba wa uandishaji wa mabomba ni kuanzia kwenye chanzo. Na hatutafanya hiyo tu, tutaboresha mpaka visima na nyumba za kusukumia mitambo. Kwa hiyo mradi utakava pakubwa, na katika hilo sisi tunalenga kwamba tuongeze uzalishaji wa maji, at least tuweze kuzalisha maji. Sasa hivi kupitia kile chanzo tunazalisha mwisho milioni 12, 15. Sisi tunataka tufike kupitia hicho chanzo tufike milioni 16. Kwa hiyo ndio ni malengo ya muda mfupi na muda wa kati. Lakini kwa ujumla jitihada zingine zinazofanyika ni tuna miradi mingine miwili ambayo imeongezeka, ambayo mmoja unalenga kupeleka maji kwenye hospitali yetu ya kanda ya rufaa, kwenye hatua za kuomba kibali ili tuweze kusaini mkataba ili ile kazi iweze kuendelea. Hospitali ya kanda ina changamoto ya upatikanaji wa maji yenye ubora, sababu upande wa Mitengo sisi chanzo kinachosambaza maji pale, maji yale kidogo kwa mbali yana chumvi. Kwa hiyo sasa tuliona kwamba ni bora tukatumia maji ya chemichemi moja kwa moja. Kwa hiyo tumetengeneza mradi wa peke yake kutoka kwenye chanzo kwenye chemichemi moja kwa moja kwenda kwenye hospitali. Mradi huu utagharimu takriban milioni 900 utakapokamilika, lakini utaondoa kabisa kadhia ya shida ya maji kwenye hospitali ya kanda. Lakini habari nzuri tena upande wa Nanyamba, nimekwambia vijijini na kwenyewe kuna mambo mazuri. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia imekuwa sikivu sana kwenye sekta ya maji kupitia wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Aweso, na amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaimarika. Upande wa Nanyamba tumepewa mradi wenye kuboresha kuanzia kwenye chanzo, miundombinu yote ya uzalishaji na sehemu ya usambazaji. Kwa hiyo kuna mradi kule ambao unatarajia kusainiwa. Mkandarasi ameshapatikana, tunatarajia kusaini muda wowote, tunaweza kuanza ujenzi wake. Ni mradi wa takriban shilingi bilioni 5. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, na hiyo miradi milioni kuambia kwamba tunatarajia kuanza, tayari serikali imeanza kuleta fedha. Tumeshapokea jumla milioni 400 kwa ajili ya hiyo miradi miwili. Kwa hiyo serikali ina nia ya dhati kabisa kwa ajili ya kuifungua Mtwara.
Naam, pengine mwaka ujao wa fedha mmejipangaje kwa namna ya kipekee sana kuendelea kutoa huduma iliyokuwa na tija? Tumeshuhudia kuona mna dawati zuri linalotoa taarifa kwa ajili ya wateja na kutoa taarifa mbalimbali, na mmeboresha kwenye upande wa mawasiliano na kufanya watu wawe wana taarifa baadhi, kwa sababu zamani kulikuwa na changamoto kubwa sana ya taarifa zilikuwa hazipatikani kwa uhakika, lakini naona uboreshaji wako umekuwa una tija nje. Pengine mikakati yenu na hiki tunachokiona sasa kwenye upande wa ndani, namna ya kuhakikisha huduma mnazitoa zinaenda vile kikamilifu kwenu, mmejipangaje hivi kwa mwaka ujao?
Na labda ndio mtangazaji nikwambie tu kwamba kama ambavyo naona serikali sasa hivi inakwenda kidigitali, na sisi tunatakiwa tufuate humo, tunatakiwa tuende kidigitali zaidi. Mwanzoni malalamiko yalikuwa mengi sana, mengi sana, kwa sababu tu ya teknolojia iliyokuwa ikitumika pengine ilikuwa sio rafiki sana kwa wananchi. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa mengi, watu wanalalamikia bili, taarifa kama ulivyosema na vitu vingine. Lakini baada ya kuanza kutumia mifumo ambayo tunaitumia sasa hivi, kwa mfano hii maji hii billing systems, sasa hivi malalamiko yanaendelea kupungua kwa sababu uchakataji wa bili sasa tunatumia mfumo sasa wa serikali.
Lakini pia tumeendelea sasa kuwa na teknolojia hizi zingine mpya, kwa mfano upatikanaji wa mita za ruku, malipo ya kabla, na zenyewe hizi kidogo zinatuondoshea malalamiko, kwa sababu mtu anatumia kadiri anacho ya uwezo wake, kwa sababu zile mita za awali ile unamkopesha mteja alafu baadaye unaweza kumdai, lakini hizi yeye anachukua alicho nacho ndio anachokitumia. Kwa pale hamna magomvi. Sana sana takulalamikia tu kwamba mita labda imepata hitilafu, hiyo unaenda kutatua hilo, lakini hamgombani kwenye masuala ya pesa. Lakini jingine ni kwamba sasa hivi sisi kama mamlaka hatujaishia hapo tu kwenye ile mita ya malipo ya kabla, tunataka tuboreshe zaidi. Tumeshaita wataalamu, sasa hivi tunaangalia kuwa na mita zile ambazo mteja anatembea na taarifa yake kiganjani muda wote. Anaweza kusoma kila kitu akiwa mahali.
Hiyo inaweza ikaitwa MTUWASA kiganjani.
Kwa hiyo sasa hizi mita zinaitwa smart meters. Tayari mwezi wa 5 amekuja mtaalamu ameweza kujenga uelewa hapa, alitoa elimu hapa na management imeridhia na tumelipeleka hili kwenye board na board imeridhia. Kwa na sisi tunataka tuanze kama pilot start kwa Mtwara. Huenda hili linaweza katuweka mahali pazuri zaidi, tukawa ukiboresha mawasiliano na wateja wako, nadhani unapunguza malalamiko kwa
Unapunguza malalamiko. Pengine sasa utueleze, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MTUWASA imekuwa ikikabiliana na changamoto zipi? Tunaamini kwamba huduma mnayoitoa ina changamoto zake, pengine inasababishwa na wateja au inasababishwa na mambo tu kadha wa kadha ambayo pengine kwako kama mkurugenzi unayaona. Changamoto zipi zinazosababisha mambo yasiwe sawa sawa baadhi ya maeneo?
Nianze tu na kwenye vyanzo vyetu ambavyo kwa namna moja au nyingine ukiangalia kwa mfano ukipita Mtawanya kidogo chanzo hakikai kwenye hali nzuri sana, kwa sababu wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao na sisi tunaendelea kufanya ushirikiano na wenzetu wa bonde ili jambo hili liweze kukamilika. Wale wananchi waache kabisa kufanya shughuli zao kule kwa ajili ya kuhifadhi chanzo. Hii ni sambamba na chanzo cha Mnyawi ambacho kiko Nanyamba. Tunaendelea kufanya jitihada kubwa na wenzetu wa bonde. Kwa kweli tuwasihi tu wananchi, kwa kweli ile eneo inatakiwa tu uwe makini ili kwa ajili ya kesho yetu na wajukuu wetu kesho waweze kuendelea kupata huduma ya maji. Lakini pia changamoto nyingine iko kwenye eneo la usambazaji maji. Zipo tabia ambazo si nzuri sana. Kuna baadhi ya wananchi sio waaminifu, lakini pia nadhani wanashirikiana pia na sehemu ya watumishi wetu ambao sio waaminifu, wanafanya maunganisho yasiyo rasmi, illegal connections.
Vishoka.
Bishoko. Kwa hiyo wameendelea kuibia taasisi maji. Tumeendelea kukamata watu wa aina hiyo, kuanzia mtu mmoja mmoja binafsi mpaka taasisi. Kwa haya mimi niseme kwamba kwetu ni changamoto, lakini tuwasie sana wananchi wanatakiwa kuwa wazalendo kwenye mamlaka yao.
Na maana yake kufanya hivyo si ni hujuma au ni tunaita?
Ni hujuma. Ni hujuma. Kwa hiyo kama nilivyosema, sio waaminifu, hawana malengo mazuri na taasisi. Ndio maana mimi nawasihi kwamba mahali popote ikiwezekana, kama wananchi wenye nia njema wanapohisi kitu kama hicho, basi watusaidie kama mamlaka, kwa sababu mamlaka hii ni ya kwao, sio yetu sisi, ni mamlaka ya kwao
Okay. Na mkurugenzi, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine na kuona una ilani hapo, we unatekeleza ilani naona.
kabisa, 100%.
Naona gamba la njano hapo basi.
Maana huyu ndio mwajiri wangu
Kwa hiyo hapo ina maana kwamba sekta ya maji, sera na vitu vingine vipo ndani hapo.
kabisa.
Mimi nikushukuru sana. Wito wako ni upi sasa kama mkurugenzi wa MTUWASA kwa upatikanaji wa maji kwa wadau, kwa wateja wenu, lakini pia kupitia kipindi hiki ambacho mkuu wa mkoa amekifungua kwa lengo la kuwataka nanyi muweze kusema na mueleze majukumu yenu, lakini pia wateja na wanamtwara wafahamu mengi kupitia kipindi hiki juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na MTUWASA. Karibu.
Kubwa nianze kuwashukuru wananchi. Kwanza niwashukuru kwa sababu nisije nikasema ninawashukuru kwa maana kwamba ushirikiano umeendelea kuboreshwa. Wananchi wameendelea kutuelewa. Unajua tuna makundi ya WhatsApp na nini, unaweza kuona kule wananchi wameendelea kuielewa mamlaka na wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa na wanatupa taarifa sana. Hapa inapotokea bomba linavuja, kuna tatizo hili hili, tunapewa taarifa. Kwa kweli ushirikiano ni mkubwa.
Mimi naweza kusema kwamba kikubwa ninachoomba ni wananchi kuendelea kukipenda chombo chao MTUWASA, sababu ni mamlaka yao, na wakipenda na kuweka ushirikiano mkubwa, basi inaweza kuleta ufanisi mkubwa sana katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo mimi niombe tu waimarishe ushirikiano, lakini pia niombe tu kwamba wawe wavumilivu wakati serikali inaendelea kukamilisha ile mipango yake. Kwa mfano nimeongelea habari ya hitilafu ndogo ndogo zinazojitokeza, kwa mfano kwenye ubora wa maji kama inajitokeza, basi tuwe wavumilivu kwa sababu kuna mradi huu mkubwa unaoondosha yale mabomba ili kuweka mengine mapya. Kwa hiyo hii kadhia inaisha. Kwa hiyo kama ambavyo chujio limejengwa na hili linaenda kuisha. Hapa nilichoomba tu wananchi wawe wavumilivu. Endelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu yetu na hivyo tunaimarisha huduma ya maji kwa wakati wote ambao sisi tumepewa kufanya hivyo.
Mimi nikushukuru sana na nikushukuru sana kwa ushirikiano wako mkubwa na kufika hapa tukafanya mazungumzo kwenye kipindi hiki cha Mtwara Yetu siku ya leo.
Asante.
Na imani wadau na watu mbalimbali watakuwa wamepata mengi ya kinaga ubaga kuhusiana na mamlaka hii ya MTUWASA.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama ilivyokuwa, tumefanya mazungumzo mengi sana na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara, MTUWASA, na katika mazungumzo yetu tumezungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo wanazozifanya, na wao wametoa namna ambavyo wameweza kuiunga mkono falsafa ya kiongozi wetu Kanal Ahmed Abbas, mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara, kwa namna wanavyowajibika katika majukumu yao. Mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijaweza kuwashukuru nyinyi wadau wote ambao tuliweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha Mtwara Yetu, kipindi cha Tunaitoa Ifunguo Mtwara. Langu jina ni Mohamed Kemkem. Niwashukuru sana, siku njema, na hii ni Mtwara Yetu.